Moving on, tension is high in Baringo South after Kenya Forest Service officers allegedly carried out a midnight demolition of Loramoru Primary School, claiming it was inside the gazetted Makutani Forest. The school, which had been closed for 13 years due to insecurity, was opened only 2 years ago after peace returned, bringing together communities who had long been divided by conflict. Michelle Mwangi tells us more.
Loramoru Primary School, that has served as a symbol of peace in Baringo South, now lies in ruins after an alleged midnight demolition by Kenya Forest Service officers.
Kama njia moja ya kuleta amani katika eneo hili, mimi niko mmoja kati ya wale watu ambao tulikuja hapa tukaweza kuongelea kabisa mchakato ya amani nini mpaka ikarudi, na tukaona kwamba kitu ya kwanza itatusaidia ni kujenga shule. So tukang'ang'ana kabisa, tukaomba pesa, tukapewa, tukajenga shule na tulianza na hizi madarasa hapa.
The school had been closed for 13 years due to rising insecurity, but was officially reopened 2 years ago. The head teacher, Joseph Kiprop, says the institution is fully registered with the government and student enrollment steadily increasing as families embraced education as a way to rise above extremism and banditry.
Wazazi wamerudi kabisa. By November hivi tukifunga shule walikuwa wamerudi kiasi, lakini Disemba wengi sasa walikuwa wamerudi, hata wamejenga manyumbani zao, watoto wamewaleta. So wazazi walikuwa wamerudi na wanaendelea hata kurudi hata saa hii kwa wingi.
Officers reportedly arrived in several vehicles armed with power saws and mallets, destroying classrooms, offices and the school store. They claimed the school was built inside the gazetted Mukutani forest.
Sasa hii wanakuja kubomoa usiku na kuiba vitu na kupasua vyakula. Hata nashangaa kama wewe ni baba, kama wewe ni mwanadamu, unapasua chakula na kumwaga.
Local leaders strongly condemned the demolition. They warned that the fragile peace in the area, restored after 13 years of conflict, must not be disrupted.
Kwa miaka 25 wamekuwa kuna shida ya usalama, na tuliweza kukaa chini na tulikubaliana tuweke usalama, na njia moja ya kuweka usalama ni watoto waende nini? Shule.
Despite the destruction, parents are determined to continue educating their children as they refuse to let violence or fear take away the progress the community has fought to achieve. Michelle Mwangi for TV47.